Bifu la Motra the Future pamoja na Moni Centrozone sasa limefikia mahala pabaya, ambapo Moni Centrozone leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufunguka na kusema usnitch ambao Motra the Future alimfanyia. Sasa bifu la wawili hawa lilianza pale ambapo Motra the Future aliweza kufanyiwa interview na Wasafi na kuzungumza mengi kuhusu yeye pamoja na Moni Centrozone. Sasa Moni Centrozone baada ya kuiona hiyo interview akaja katika upande wake wa Instagram na aliweza kuposti baadhi ya picha ambazo walipiga yeye pamoja na Motra the Future wakiwa pamoja, wakiwa na happy kabisa, ni wakiwa ni mafriend. Then akaposti screenshot ya interview ambayo alifanyiwa Motra the Future pale Wasafi. Baada ya hapo akaposti kipande cha wimbo wa Motra the Future ambacho kilimdiss Moni Centrozone, na Moni Centrozone na yeye akaposti tena kipande cha wimbo ambao alimdiss Motra the Future, ambapo alisema ukiangalia sura ya Motra the Future hata milioni 10 hajawahi kushika. Sasa baada ya kuposti hivyo, akaja kwenye upande wa caption akaandika maneno mazito sana, na aliweza kufunguka mengi sana ambayo Motra the Future humo ndani alimfanyia. Yani miongoni mwa vitu ambavyo alifunguka ni usnitch ambao Motra the Future aliufanya kwa Moni Centrozone. Sasa kabla sija kusomea usnitch ambao alifanya Motra the Future kwa Moni Centrozone, usisahau kusubscribe na kushusha comment yako hapo chini kama mwanafamilia wa Bongo East. Na Moni Centrozone ameweza kuandika kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hizo picha, aliweza kuandika kwamba nimeona moja ya interview Motra amesema mimi ni fake, mimi ni snitch, tunarekodi ngoma sitoi, pia mimi ndo nimeanza kumuongelea. Nakumbuka Motra, moja ya watu nilioanza nao sawa gemu, tulikutana tukawa wana sana na kupambana na muziki, kila tukikutana tunacheka, tunabadilishana mawazo. Kuna kipindi tulikuwa wote kwenye uzinduzi wa albamu ya Country Arusha na Moshi 2019. Muda huu tulitakiwa mimi na yeye kujenga rooftop baada ya Country na Lunya. Licha ya hivyo nilikuwa naye kwenye msiba wa Pancho Gairo, achilia mbali ya Arusha. Kiufupi, he used to be my friend. Leo amesema mimi ndo snitch, naomba niongee kwa ushahidi. Mwaka 2021 Disemba 3, yeye ndo alianza kunidis. Hip Hop is Dead imetoka mwaka 2024 Februari 29. Kwa hiyo nimesikitika kuona anasema uongo redioni. Hiki ndo kiashiria cha kwanza kuonesha yeye ndo snitch number 1. Na kwenye leni yake kasema alikuwa anakuja na wana, demu wangu anatoka ghetto, wana wanaondoka naye. Sio yeye, ni wanaye, yeye akiwa kama chawa wa wanaye. Kwa hiyo huyu mtu nadhani kajianika hadharani kuwa yeye ndo snitch number 1. Sijawahi kucut feelings mtu akinidis. Ndo maana naweza kukaa miaka 3 na kukujibu mwaka wa 4 ukiwa umesahau. Freestyle ya juzi wakati niko EFM, wewe ndo umeni catch feelings, umeanza kuimba umbea, una habari hadi ndani, una kuna maneno ambayo ameyatumia hapa siwezi kuendelea kuyasoma. Akaendelea kwa kusema kwamba ukiachilia hivyo then you talk about skin, rest in peace skinny. Da, we jamaa sio mwana, nimekuja kujua baadaye sana cause you are used to be my G but you are fake nigga. So stop learning mouth kusema nimeanza kukuongelea, ushahidi huwa hapo, we ndo umeanza. Sina historia ya kumdis mtu hadi akinizingua. Na kuhusu muziki, kila unachoona kwangu ni muziki. Everything. Sijawahi kuuza t-shirt, kufungua biashara wala kuendesha Uber. Hata nikilala na njaa ni muziki umenilaza njaa. Mzee baba, nakuombea hizi disi angalau zikupe show. Ukiacha wangu pengine utaacha roho ya kukunja. Na tusipobadilika watu wa rap tutaendelea kuona mafanikio kwa watu wa kuimba tu na Kuwasindikiza kwenye utajiri, maana watu wa rap masnichi na wambea kuliko mtu yeyote kwenye industry, na yote sababu ya njaa. Sasa baada ya kuandika hivyo, miongoni mwa mtu ambaye alikuja kucomment pale chini ni Country Boy, akameka tu sticker ambayo inaonyesha kama mtu fulani hivi ambaye kitu ambacho kimeongelewa humo ndani, kuna namna fulani hivi kama anafurahi, kimemfurahisha ama kuna feeling fulani hivi ambayo ameipata. Sasa Motra the Future pamoja na Moni Centrozone, hicho ndio kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii sasa hivi baada ya Motra the Future kufanya interview na kumdiss na kumwambia kwamba Moni Centrozone kwamba ni snitch, ashawahi kumsnitch kwamba wamefanya ngoma lakini hazitoki. Sasa hilo kitu ambacho Motra the Future kimemuuma sana. Sasa na Moni Centrozone, kitu ambacho kimemuuma na mpaka kuja kwenye mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wake wa Instagram na kusema ambayo Motra the Future alimfanyia na kutumia baadhi ya lugha ambazo sio sahihi kwa namna fulani kama lugha za sasa hicho ni kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na watu wengi tumeweza kuona bifu nyingi sana katika mitandao ya kijamii hususan katika watu hawa wasanii wa hip hop. Ni watu ambao wana bifu sana. Wengi wanaamini kwamba mziki wa hip hop bila mabifu auende. Haswa Motra the Future ni mtu ambaye anapenda sana mabifu kwa wasanii wenzie wa hip hop. Kabla ya bifu hili la Motra the Future pamoja na Moni Centrozone, nikurudishe way back kidogo. Motra the Future shawahi kuwa na bifu na rapa kutoka pale Kenya, Khaligraph Jones. Aliweza kumchana mengi sana mpaka akamtolea diss track ikawa imefanya vizuri sana. Aliweza kumsema na kumchana mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya hip hop kuwa kwamba hip hop bila diss track au hip hop bila mabifu haiendi, tuliweza kuona rapa kutoka pale Marekani Kendrick Lamar, beef lake pamoja na Drake ndio limemsababisha rapa Kendrick Lamar kuchukua tuzo nyingi sana kupitia diss track yake ambayo alimdiss Drake kupitia diss track yake ambayo inafahamika kama No Like Us. Ni diss track ambayo ilimpa tuzo nyingi sana Kendrick Lamar. Sasa watu wengi wakawa wanaamini kwamba mziki wa hip hop ili upate tuzo, ili ngoma zako ziende, basi lazima kuwe na beef. Tuliweza kuona beef ambalo lilitokea kati ya Lunya pamoja na Young Killer na zile ngoma ambazo waliweza kuchanana pale freestyle namba 6 kama sikosei ama namba 5, Lunya aliweza kumchana Young Killer, Young Killer naye akaja na yeye na freestyle yake wakachanana. Game likawa limechangamka fulani hivi kama ambavyo sasa hivi tunaanza kuliona game la hip hop nalo linaanza kuchangamka, huku Motra the Future na Moni Centrozone wamekiwasha, huku naye Wakazi na yeye amekiwasha. Sasa kipi ambacho kitaendelea? Mabifu yatakuwa kama mabifu ya kina Tupac Shakur, mwisho wa siku watu watapigana risasi, ama yatakuwa tu ni mabifu ya mitandaoni kama ambavyo tunaona? Unaweza kushusha comment yako hapo chini the way ambavyo una feel, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajili ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Can call me Rameli. Thank you, tukutane katika another story.